Nataka tuingie kwa neno na ujumbe wangu ya siku ya leo, Mungu unyanyua. Sema Mungu unyanyua. Ambia mwenzako na kikwenyu, mwambie na kikwenyu. Mungu unyanyua, si kuinua. Unajua kuinua, kuna kuinua na kunyanyua. Ha? Kuna kuinua na kunyanyua. Kunyanyua ni kutoa mtu mahali na kumpeleka mahali pengine. Hiyo ndio kunyanyua. Kwa hivyo ujumbe wangu mwaka huu, Mungu anaenda kunyanyua watoto wake. Mahali ulipo atakunyanyua na atakutoa hapo na atakupeleka mahali ingine.
Yes.
One thing, sikia hapa, kuna mahali umewekwa si mahali pako, na hapo umewekwa siku nyingi, Mungu anakuja kukunyanyua.
Amen.
Kwa hivyo mwaka huu kuna kunyanyuliwa.
Kuna kunyanyuliwa.
Kuna kunyanyuliwa na kuinuliwa. Unanyanyuliwa from hatua moja mpaka hatua ingine. Unanyanyuliwa kutoka kwa soko unapelekwa kwa supermarket.
Yes.
Unanyanyuliwa kutoka kwa single room unapelekwa kwa double room.
Yes.
Unanyanyuliwa kutoka kwa kagari ya blue box unaenda kwa Prado.
Ndio.
Unanyanyuliwa kutoka kwa upwekwe unapelekwa kwa marriage.
Yes.
Ambia mwenzako kuna kunyanyuliwa.
Kuna kunyanyuliwa.
Sema mwaka huu tutanyanyuliwa.
Mwaka huu tunanyanyuliwa.
Lazima tutanyanyuliwa.
Yes.
Mwambie ninanyanyuliwa.
Nyanyuliwa.
Mwambie huu ni mwaka wangu. Hata kama una kipawa utanyanyuliwa, utawekwa kwa kipawa.
Yes.
Haye.
Hallelujah.
Kama ulitupwa na mzee akaenda mahali nyingine, sasa mzee atanyanyuliwa na atarudishwa kwako. Sema kuna kunyanyuliwa.
Kuna kunyanyuliwa.
Kuna kunyanyuliwa. Unajua unaweza inuliwa na urudishwe mahali ulipo. Unaweza inuliwa na urudi mahali, lakini kunyanyuliwa ni kuondolewa hapo. Hiyo mizizi ya shida inatigizwa.
Yes.
Hiyo shida inatigizwa, uganga inatigizwa, uchawi inatigizwa,
Ndio. Ndio. Natingizwa.
laana inatigizwa, kurogwa inatigizwa.
Yes. Yes.
Unanyunyuliwa, unatoka hapo, unapelekwa kwa baraka yako.
Yes. Ndio.
Unashika vile nasema.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ezekieli alinyanyuliwa. Aliponyanyuliwa, maandiko inasema alinyanyuliwa na nguvu za Bwana. Alisikia nguvu ya Bwana imemkwapa. Ukisoma Ezekieli 10:37 inasema nguvu za Bwana ilimnyanyua, akanyanyuliwa, akapelekwa kwenye bonde. Kuna watu mwaka huu watanyanyuliwa, watapelekwa mahali na miujiza itafanyika.
Yes.
Mahali utapelekwa miujiza itafanyika.
Ndio.
Ezekieli aliponyanyuliwa akapelekwa kwenye bonde la mifupa. Alipofika mahali pale akaona kule amepelekwa ni mifupa mitupu. Akaulizwa, Ezekieli, hii mifupa inaweza kuwa watu? Akasema, Jehova, wewe unajua. Kwa sababu alijua yule ameninyanyua amenileta juu ya mifupa ako na uwezo ya kuinua mifupa. Sema siku ya leo mahali Mungu atanipeleka lazima miujiza itatendeka.
Siku ya leo. Yes. Ndio.
Lazima miujiza itatendeka.
Yes.
Lazima mwaka huu Mungu atakunyanyua.
Yes.
Lazima atakunyanyua.
Yes.
Lazima atakunyanyua.
Yes.
Lazima atakunyanyua.
Ndio.
Lazima atakunyanyua.
Yes. Yes.
Kuna watu walikuacha, kuna watu walikuacha ukiwa maid au walikuacha ukiuza sukuma Githurai, lakini watakuta umenyanyuliwa.
Ndio. Aha. Ndio.
Na wakati unanyanyuliwa, haleluya, kuna watu wananyanyuliwa hata maisha yao, hata kwa nyumbani, hata kule wametoka, maisha ya kwao haitakuwa ya kawaida.
Yes. Hallelujah. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ndio.
Jehova akikunyanyua, maadui watajua.
Ndio.
Ndio.
Mungu akikuinua, akikunyanyua, hata wachawi watajua kuna Jehova.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Hallelujah.
Kuna kunyanyuliwa. Kama uko na ukimwi, ukinyanyuliwa hautatoka hapo na ukimwi.
Ndio.
Lazima utanyanyuliwa, utikiswe kidogo na uwekwe mahali ambapo hakuna ugonjwa, mahali hakuna ugonjwa, mahali hakuna mateso, mahali hakuna kilio.
Yes. Thank you. Ndio. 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 Ndio.
Wakati Jehova ananyanyua, Mungu akinyanyua, Sema akikunyanyua.
Yes.
Akikunyanyua. Unajua akikunyanyua ni hivi. Eh? Na kama kuna mtu amezuia huyu mtoto apite, atapita naye. Atapita?
Naye.
Atapita naye. Nasema mwaka huu yoyote atazuia upite kwa baraka yako.
Ndio.
Yoyote atazuia ubarikiwe.
Yes.
Yoyote atazuia uolewe.
Yes.
Yoyote atazuia ufanye kazi.
Yes.
Yoyote atazuia uendeshe gari.
Ndio.
Tutapita na yeye.
Yes.
Tutapita na yeye. Tutapita na yeye. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Ambia mwenzako, mwaka huu hakuna kubembeleza.
Yes. Ndio.
Mungu alisema Januari waganga wajue kule wataenda, na maandiko imesema kuna kunyanyuliwa.
Yes. Ndio.
Wakati tunanyanyuliwa, mahali tutapitia, hatupiti peke yetu, tuko na Jehova.
Ndio.
Tutapita na yeye, tutapita na yeye, tutapita na yeye.
Ndio. Ndio.
Na kama adui amekaa pale, tutapita
Yes. Na yeye. Yes.
Hata kama ni chove, hata kama ni chove na amezuia upite, hata kama ni nani amezuia upite, uingie kwa baraka yako.
Yes. Ndio.
Mwambie today kuna nguvu inateremka.
Yes.
Nataka kusema kuna nguvu itapita.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Wakati Joshua walinyanyuliwa, waliambiwa zunguka Jericho siku 6, wakaambiwa ukizunguka hautaona ukuta, utaingia Jericho.
Ndio. Ndio. Yes.
Siku ya 7 ukuta yote.
Ndio. Yes. Chini. Yes.
Ambia mwenzako, mwaka huu siongei mambo mengi.
Yes.
Sibishani na watu.
Ndio.
Sibishani na watu. This year lazima wataondoka.
Yes.
Lazima wataondoka.
Ndio.
Lazima wanipatie njia.
Yes.
Lazima wanipatie njia.
Ndio.
Sema mwaka huu njia itapita.
Mwaka huu Njia itapita.
Sema mwaka huu wapende wasipende, hiyo maukuta waliweka mbele yako.
Mwaka huu Ndio. Yes. Yes.
Mwaka huu 2015, mwaka wa urejesho.
Mwaka huu Ndio. Yes.
Mwaka huu.
Ndio. Yeah. Oh yes.
Naona katika maisha ya kiroho wale wote wananyanyuliwa, wale wananyanyuliwa kule wataenda ni unabii itatolewa, ile unabii watatoa, ile unabii inatoka, lazima itatenda miujiza, lazima itatenda, lazima miujiza itatendeka.
Ndio. Ndio. Yes.
Wapende wasipende, lazima itendeke.
Hallelujah.
Nasema leo miujiza lazima itatendeka.
Yes. Oh yes. Yeah. Yeah.
Dadi akiwa nabii na wewe ni nabii.
Yes.
Dadi akiwa prophet apostle na wewe ni apostle.
Amen.
Dadi akiwa pastor na wewe ni pastor.
Yes. Yes.
Jehova kile anafanyaga kwako mwaka huu atafanya kwako.
Hallelujah. Ndio. Yes, here. In the name of Jesus.
Maadui wako hawataongea tena.
Yes. Yes. Wanyamaza kabisa.
Haleluya.
Yes.
Umejaribu, hakuna kitu inafanyika.
Ndio. Yes.
Umejaribu, unaona hakuna kitu inafanyika.
Ndio. Ndio.
Lakini mwaka huu kuna mtu anakunyanyua.
Yes.
Kuna mtu anakunyanyua.
Yes.
Kuna mtu anakunyanyua.
Yes.
Anaitwa Jehova.
Ndio.
Akikunyanyua, maadui wako hawataongea, hawatasema tena, hawataongea tena.
Yes. Ndio. Yes.
Mwaka huu
Ndio.
One thing. Sio Mungu aliambia Elijah asimamishe mvua.
Mvua.
Ni kusema alisema. Mungu akaheshimu unabii.
Ndio.
Unanipata? Si Mungu aliambia Joshua aseme jua lisimame.
Ndio.
No, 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 no.
Joshua alisema, Mungu akaheshimu maneno ya Joshua. This year tunaenda kuongea jambo na Mungu ataheshimu maneno ambayo tunaongea.
Ndio. Yes.
Tunaongea mwaka huu, maneno ambayo tutaongea Jehova ataiheshimu.
Ndio. Hata Yesu.
Ninasema leo mwaka huu 2015, kabla tutoke Januari, ninasema mwaka huu wale wanajua Jehova hawatateseka, hawataishi na shida, hawataombaomba, hawatalaaniwa, hawatarogwa, watabarikiwa, watainuliwa, watabeka magari, wataingia ndege, watapata ndoa, watapata biashara.
Ndio. Yes. Yes. Mwaka huu. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. In the name of Jesus. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ninasema leo Jehova atii neno lake, afanye miujiza.
Yes.
Rabashaka rika ya masaka.
Hallelujah.
Soma Biblia hapo, Ezekieli 11 kuanzia mstari wa kwanza. Rabashika rababoza. Haya, haya, haya. Nataka kusema mwaka huu maadui waondoke haraka. Wasipoondoka unabii inatolewa, unabii inatolewa. Haleluya!
Hallelujah.
Waganga waende haraka, hata waganga wa kiroho, hata waganga wa kiroho, hata waganga wa kiroho, waganga wa wivu, waganga wa uchoyo, mwaka huu
Yes. Yes.
na kile yako ilikufa. Kama Ezekieli aliambiwa atabirie mifupa na akatabiria mifupa ikaanza kurejea watu. Ninatabiri siku ya leo, hata kama umekonda, umekuwa na kilo 5, mwili itaanza kupata afya.
Yeah.
Hata kama walikuroga mwili kakonda, watu wanasemaga uko na ukimwi, natabiria hiyo nyama yako, natabiria hiyo mifupa yako, natabiria biashara yako, natabiria kazi yako. Haleluya! Na Mungu akasema mwaka huu ni mwaka wa kuondoa roho ya rejection.
Rejection.
Yeah. Kwa hivyo hiyo spirit ikiondoka, na unajua kama ni kuletwa ililetwa, itarudia wenyewe. Mwaka huu ni kunyanyuliwa. Umetembea peke yako, but this year, this year, mwaka huu hatutembei peke yetu, tutatembea juu ya wengine. Wamezoea kutembea juu yetu, wakituangalia wanatudharau, wakituangalia wanatucheka.
Ndio. Yes. Ndio.
Wengine wanasema tu hatuwezi barikiwa. Kuna watu wanasemaga hata mkienda huko nothing will happen. Hao wanaondoka leo.
Yes. Ndio.
One thing, nobody will stop the blessing from God.
Yes.
Hakuna mtu atazuia baraka ya Jehova. Na wakati baraka ya Jehova inakuja,
Hey!
hiyo force iko naye, ule atajaribu kusimama hapo. Unajua umejaribu kusukuma, simama hapo dadi, hapo. Umejaribu kusukuma, imekataa. Ukisukuma baraka yako ikuje, kuna mtu anazuia. Hebu kuja hapa kidogo, haona vile nataka kusema.
Yes.
Simama hapo. Unajaribu, si ndio?
Yes.
Unajaribu kusukuma, haitoki. Unajaribu ndoa, haikuji. Unajaribu kazi, haikuji.
Yes.
Unajaribu kuolewa. Kwanza wakati umeulizwa ndio unakataliwa. Nasema mwaka huu kama mikono imeshindwa, tutaingia na head.
Yes. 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 Unshakable.
Unajua, hebu leta hii mtoto. Kuja daddy. Kama huyu mtoto tuseme ndio mimi, na tuseme ndio mimi, ndio? Na nimenyanyuliwa na nimeshikwa. Nilijaribu mimi nikashindwa. Lakini sasa kuna yule amenishika. Hata hii kama ni Buddha, sasa ataona. Sasa tulijaribu mikono tukashindwa. But today tutaenda na head. Dash! Ataanguka.
Lazima tutapita.
Yeah!
Lazima tutapita. Sema tutapita.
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 Yes.
Tutapita.
Tutapita. Yes.
Hey! Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu atakuzuia. Soma dadi. Tunataka mwaka huu. Tunataka this year.
Mwaka huu.
Yule Elisha aliambia Waisraeli, shibeni mitaro. Kiangazi imekuwa, njaa imekuwa, hakuna dalili, shibeni mitaro na maji itajaa. Leo ukitoka hapa hauna mahali ya kufanya biashara, enda ushibe mitaro. Shiba mitaro. Shiba mitaro. Kushiba mitaro ni kusema nini? Hauna gari, tafuta parking. Hauna mtoto, nunua nguo za mtoto. Haujaolewa, nunua pete. Ununue nini? Pete. Unaiombea. Unaambia Mungu, wacha nikuonyeshe. Unaambia Mungu, asante Yesu kwa sababu before December hii pete ninafarishwa na Mungu, ninajua siku hiyo yule nitafarishwa na yeye.
Oh yes.
Ndio. Shiba mitaro, Jehova aweke. Soma dadi.
Inasema Ezekieli 11 mstari wa kwanza, Roho ya Mungu ikaninyanyua na kunipeleka
Roho wa Mungu akaninyanyua na kunipeleka. Sikia, kuninyanyua. Nimesema leo ni kunyanyuliwa na kupelekwa. Kunyanyuliwa na kupelekwa. Kunyanyuliwa na kupelekwa.
na kupelekwa
Kunyanyuliwa na kupelekwa.
na kupelekwa
Kunyanyuliwa na kupelekwa. Kwa hivyo mwaka huu mahali ulipo tunaanza kuondoka. Na ukitaka mzuri tuanze kubadilisha viti. Unaruka hiyo kiti hiyo kama hivyo. Tunanyanyuliwa na tunaondolewa. Tunanyanyuliwa na tunapelekwa. Tunanyanyuliwa na tunapelekwa.
na tunapelekwa na tunapelekwa
Tunanyanyuliwa na tunapelekwa. Tunanyanyuliwa na tunapelekwa.
na tunapelekwa na tunapelekwa.
Tunanyanyuliwa na tunapelekwa.
Yes.
Ezekieli anasema Roho wa Mungu alininyanyua na akanipeleka.
Yes.
Hii neno la unabii ya kwamba tunanyanyuliwa na tunaenda. Tulikuwa tasa, tunanyanyuliwa tunaenda kwa watoto. Tulikuwa na ukimwi, tunanyanyuliwa tunakuja kwa uponyaji.
Yes.
Tulikuwa kwa kanyumba moja ya sigoru, tunanyanyuliwa tunapelekwa.
Yes.
Unanipata? Unanyanyuliwa na unapelekwa. Soma.
Mpaka lango la mashariki ya nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Mpaka ng'ambo ya mashariki ya Mwenyezi Mungu. Sasa ni Pastor Mwai ananyanyuliwa akipelekwa kwa ule mlango. Anataka kuonyeshwa kuna kitu imekuwa kifuka watu kubarikiwa. Kuna kitu kimezuia watu kuinuliwa. Kuna kitu kimezuia wewe kuendelea. Nataka nikuambie leo mahali yule anakupigaga ako. Leo nataka kukuambia utapelekwa kwa maono, utapelekwa kwa ndoto.
Yes.
Mahali uchawi imewekwa, utapelekwa hapo kwa maono. Mwaka huu tutapelekwa. Tutapelekwa.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Receive it.
Bwana asifiwe. Tunapelekwa hapo.
Yes.
Sema mwaka huu mahali waliweka uganga, mahali waliweka uchawi, mahali walitufungia, tunapelekwa hapo.
Mwaka huu. Yes. Yes.
Yule alikufunga utamuona. Yule amefanya maisha yako iteseke utamuona katika hali ya maono.
Ndio. Yes.
Sikia, Ezekieli alikuwa nabii, alikuwa nabii wa maono, na hakuwa ameona maono. Sasa Roho wa Mungu akamnyanyua usiku akamwambia Ezekieli, nataka leo nikuonyeshe wale wanafanyaga ukose kubarikiwa. Haleluya. Akamnyanyua akampeleka kwenye mlango wa kaskazini. Hapo kwa hiyo mlango sasa, hapo ndio tutasikia, na tukisikia leo tunatoa unabii.
Yes.
Oh yes.
Hey!
Hapo sasa.
Soma dadi usikie.
Inasema huko nikawaona watu 25
Huko nikaona watu 20 na ni kwa nyumba.
na watano
Tusisahau na ushike neno. Alipelekwa katika nyumba ya Mungu huko Yerusalemu, katika mlango wa mashariki. Hapo ndio alipelekwa. Akapelekwa hapo hapo kwa hiyo mlango, akakuta watu 20.
5
Very good. Endelea.
wakiwamo Yaazania mwana wa Azuri
Azania mwana, shika tu Azania mwana, sikia Azania, ushike jina Azania.
na Pelatia mwana wa Benaya, ambao ni viongozi wa Israeli. Mwenyezi Mungu akaniambia, wewe mtu, hawa ndio watu watungao uovu
Wewe mtu, hawa ndio watu watungao, hawa ndio wanakutungia uchawi, hawa ndio wanakurogaga, hawa ndio wanapanga kanisa isiendelee, hawa ndio wanapanga washirika wasibarikiwe.
uovu.
Hawa watu 25, oh, hata wachai wako kanisani, wachai wako kanisani, walikuwa pale kwa mlango, watu 20 na
Ndio. Watano.
25. Na mimi nimesema hawa watu 25 kama wako Jesus Winner na wamezuia tubarikiwe, unabii inakuja, unabii inakuja, unabii inakuja, unabii inakuja.
Ndio. Yes. Inakuja. Imekuja. Yes.
Eh?
Hallelujah. Sio wote wamwitao Bwana Bwana, sio wote wataingia.
Sio hapo kwenye mlango watu 25 wako hapo, na watu wengine wawili ambaye walikuwa wakubwa kama wafalme, na walikuwa wamekaa na hao watu, walikuwa wanajifanya watumishi wa Mungu, walikuwa wanajifanya wanakuja kanisani, walikuwa wanajifanya marafiki wako, wako kwenu kwa mlango. Hapo ndio wamekatalia.
Yes.
Wakati unaambia utaolewa, wanasema hakuna ndoa. Wakisikia utapata gari, wanasema hakuna gari.
Yeah. Ndio.
Wakisikia utapata kipawa, wanasema hakuna kipawa. Lakini natangaza leo,
Yes.
ambia mwenzako,
Yes.
hao tunawamaliza leo.
Tunamaliza leo.
Unabii natoka, unabii natolewa.
Ndio. Yes.
Wameturoga ya kutosha, wametufuga ya kutosha, wametufuga ya kutosha.
Ndio. Yes. Yes. Enough is enough.
Oh, ramashaka. We ngoja usikie, soma dadi.
Hao ndio watu watungao uovu
Hao ndio watu watukago uovu, kukufanyia mabaya.
uovu
Hao, unajua mtu muovu ni mtu mchawi, ni mtu mganga, ni mtu anakufuka mambo yako, ni mtu hataki uendelee, anatuka muovu. Na kwa wapi? Wako wapi? Kwa mlango. Hapo ndio anakaaga, anajionea. Soma.
na kutoa mashauri mabaya mjini humu.
Na kutoa mashauri mabaya mjini humo.
Mjini humu.
Wanatoa mashauri mabaya, mashauri ya kukufuka, mashauri ya kuzuia ufanye kazi ya Mungu, mashauri ya kufanya wewe usikuje ukapata mtu. Unajua kuna watu wakisikia umepata kijana wanaenda wanamchochea, wanamwambia ashana huyo ni malaya, lakini wewe si malaya. Wanaenda pale wanakuchochea. Hata hao leo watajionea.
Yes. Wewe.
Ndio, huyo ni adui yako, hataki kuona ukibarikiwa, anatafuta njia ya kukumaliza.
Ndio.
Sio mimi nasema, wanatuka maovu vile watakufanyia.
Mashauri.
Dadi usijali, Ezekieli ametumwa. Ezekieli ametumwa, na wakati ametumwa lazima unabii itatolewa, lazima unabii itatolewa, lazima unabii itatolewa.
Yes.
Na ikitolewa, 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 ikitolewa.
Yes.
Hey, soma, soma wasikie, soma wasikie.
Inasema mstari wa 3, wanasema wakati wa kujenga nyumba bado.
Hey. Wakati wa kujenga nyumba wanasemaje?
Bado.
Wakati wa kujenga, wakati wewe kubarikiwa, Wakati wa kuolewa, wakati wa kujenga.
Bado. Bado. Bado.
Hawa watu hata ndio wanasemaga kila kitu, kwa sababu hawataki uwapite. Hawataki uwapite. Lakini waambie mwaka huu hata sitaki kukupita, nitashukuriwa juu.
Yes.
Nitainuliwa juu.
Nyanyuliwa.
Nitanyanyuliwa juu.
Ndio. Nyanyu nyanyu.
I'm very happy. I'm very happy.
Oh yes.
Hallelujah. Maisha itakuwa ya kawaida.
Oh yes.
Ukishindwa kutupa mawe uangushe matunda, wachana wale wanafikia matunda.
Oh yes.
Unajua kuna watu wafupi hawezi fikia matunda. Sasa akishindwa kufikia anasema hata haijaiva. Anasemaje?
Haijaiva.
Hata haijaiva. Mwambie ni vile hujafikia. Mwambie mimi nafikia.
Ndio.
Mimi nafikia baraka yako. Mimi nafikia miujiza yako.
Je.
Mwambie niko kwa line. Mwambie niko watu wa Max. Mwambie sasa nitaenda kama kiboi. Niko kwa line na siondoki kwa line. Unabii natolewa. Na wale wananirogaga, wale walinifunga miguu, miguu itafunguliwa. Toa. Twende.
Wanasema mji huu ni kama sufuria.
Ate mji huu ni kama sufuria. Yaani wanasemaga mji huu ni kama sufuria.
Sufuria.
Ni ya nini? Ni ya kupika. Alafu sisi ni kama nyama.
Na sisi ni kama nyama.
Yaani wanatupika kama nyama. Yaani kazi yao ni kututumia. Kazi yao ni kututumia. Wanatupika kama nyama sababu wanatudharau. Sababu walituroga wakaona tumefika. Waambie tujafika mwisho. Mwambie ninashukuru, sema nimeshukuru leo. Kwa sababu wamenitumia sana. Wametudharau sana. Wametupika sana. Kila kitu wakitaka ni sisi wanatumia. Lakini mwaka huu watajionea. Watajionea. Unasikia? Hawa watu 25 wanasema nyinyi mji huu ni sufuria. Yaani kwenyu ni sufuria. Na wewe siwaangalie. Nini kwenyu inafanyika mzuri? Nini mnafanyika? Mmerogwa kabisa. Hamwezi barikiwa. Mnadharauliwa. Hakuna doa, hakuna kazi, hamwezi soma, hamwezi jishikia kitu, hamwezi endesha gari, hamwezi jenga. Wamewatumia kama sufuria, wanawapika kama nyama. Nataka niwaambie, enough is enough. Enough is enough. Enough is enough.
Yes.
Enough is enough. Enough. Enough is enough.
Yes.
Ambia mwenzako, mimi hawatanipika tena.
Mimi hawatanipiga tena.
Hawatanipika tena.
Hawatanipiga tena.
Hawatanipika tena.
Yes.
Hawatanipika tena. Yaani wamewapika kwenu kila wakati ni mazishi.
Hawatanipiga tena.
Kwenyu ni mazishi. Kwenyu ni vifo. Kwenyu ni yani ile mambo, hakuna ng'ombe inasakaa kwenyu, hakuna mbuzi inakaa kwenyu, hakuna kitu inakaa kwenyu. Hata ukifanya kazi pesa yako inaenda hivyo. Yaani wamekupika ya kutosha. Na wanasema wakati wa kujenga bado, wakati wa kuolewa, wakati wa kupata gari, wakati wa kuzaa, wakati wa kuona ng'ambo, wakati wa kupata biashara, waambie imefika.
Bado. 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 Imefika.
Enough is enough.
Yes.
Enough is enough.
Enough is enough.
Mwambie wakati ulikuwa umenifanyia hivyo, sikuwa nimenyanyuliwa.
Yo.
Sikuwa nimenyanyuliwa.
Yes.
Ulinifanya hivyo juu singejiweza.
Ulifanya hivyo.
Lakini sasa ninanyanyuliwa.
Yes. Hallelujah.
Walikuacha chini, lakini sasa utanyanyuli.
Ndio. Nyanyuliwa.
Na ukinyanyuliwa, tukinyanyuliwa, kila adui atatuona, atajua tumeokoka, atajua tunaombaga, anajua tuna Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Yule Mungu anaongeaga hapa na anatoa unabii.
Yes. Yes.
Atatoa unabii leo, na ile unabii atatoa, maisha yetu haitadharauliwa tena.
Hallelujah. Ndio. Yes. Ndio.
Kunyanyuliwa.
Kunyanyuliwa.
Ukinyanyuliwa, hata ukitaka kukanyaga huyu mabega utamkanyaga. Juu uko juu yake.
Oh yes.
Hey!
Yay!
Mwambie mwaka huu ile mamilioni Mungu alisema tutapata, mimi nitaipokea mwaka huu.
Mwaka huu nitaipokea.
Hiyo biashara nitapokea mwaka huu.
Yes.
Hiyo gari nitapokea mwaka huu.
Yes.
Hiyo nyumba nitapokea
Mwaka huu.
Mwambie tunanyanyuliwa from Kawangware to Runda, from Githurai to Gadani Estate.
Yes.
Mwambie tunanyanyuliwa.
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 Nyanyu nyanyu.
Tunanyanyuliwa.
Yes.
Tunanyanyuliwa.
Tunanyanyuliwa.
Na kitu ya kuchakaza, yani tumeishi na shida na wale wanatufuga wako kwa mlango. Wako kwa mlango. Wako Na siku hizi ukiona mtu anapenda kukaa pale kwa mlango, mwambie toka kwa mlango, kaa huko ndani.
Kwa mlango.
Kumbe ndio hiyo. Eh? Na ni wajua, na wanajuaga sana. Ila mlango mnapenda kutokea ni pande ile.
Mashariki.
Ni mashariki.
Mashariki.
Angalia hata kwa Jesus Winner. Mashariki ndio mnatokea. Wanakaa kwa mlango. Watu 20 na kona wakubwa wao. Wafalme wangapi? Wanaitwaje?
Anaitwa Pelata moja ya Azania.
Na huyo mwingine? Azaria. Sema amen. Mwambie hiyo tunawatakasia leo. No more. No more. No more.
No more.
Na ukitaka aondoke, ongea na nguvu. Wacha kuongea kama uko na ugonjwa. Ongea na nguvu ataondoka.
Yes. Toka.
Sikia hapa. Sikia hapa. Anaweza kuwa hayuko hapa kwa kanisa, lakini ako kwenyu nyumbani. Na akiwa kwenyu nyumbani anazuia mubarikiwe.
Yo. Yes.
Lakini ukiongea leo na utoe unabii, lazima wote
Ndio. Wachomoke.
Unasikia? Kuna watu hapa walianza kujenga manyumba, ilipofika kwa rento ikasimama. Walienda nyumbani wakamwaga mchanga, wakamwaga mawe, mambo ikasimama.
Ndio. Ehe.
Kwa sababu ya wale watu wanakaa pale kwa mlango.
Ndio.
Ninasema mwaka huu tutatoa unabii na wataondoka.
Yes.
Inawezekana mahali unafanyia biashara katika mlango wa kaskazini, kuna mtu ako hapo amesema hautaendelea.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Wamekuwa wakifunga biashara yako, but natoa unabii leo, hawataendelea tena.
Yes. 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 Tena.
Hata watumishi, wale watumishi wamefuga watu na walikufuga na wakasema hautaendelea, hata wao wasipoondoka, tunatoa unabii leo.
Ndio. Jesus name.
Vile kitabu ya Zaburi 109 inasema wale wamezoea kutabiria watu maofu, hiyo maofu itawarudia. Sema amen. Sema mimi sitaoa, sitakufa, sitaisha, nitaendelea, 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 nitaendelea katika
Mimi sitarogwa, sitakufa, sitaisha, nitaendelea, nitaendelea, nitaendelea. Jina la Yesu.
Soma dadi, soma dadi, soma.
Mstari wa 4 nasema, kwa hivyo toa unabii dhidi yao, tabiri e mwanadamu.
Toa unabii dhidi yao. Tabiri e mwanadamu.
Kisha Roho wa Mwenyezi Mungu akanijia,
Kisha Roho wa Mungu akanijia na nguvu, naye akaniambia, waambie watu, Mwenyezi Mungu asema hivi.
naye akaniambia, waambie watu, Mwenyezi Mungu asema hivi, naam, hiki ndicho mnachofikiri.
Naam. Sikia, naam. Naam.
Naam.
Ukisikia naam, mambo inakuwa mzuri. Mambo inakuwa Toa unabii, anasema mwanadamu, toa unabii.
mzuri.
Mwanadamu, toa unabii. Naam.
Unabii tunatoa leo ni ya kutikisa milango yote ya shetani.
Ndio. Yes.
Soma dadi.
Mungu asema hivi, naam, hiki ndicho mnachokifikiria enyi Waisraeli.
Na nyinyi hiki ndio mnachokifikiria Waisraeli.
Najua mambo mnayoyafikiria moyoni mwenu.
Ninajua kile mtu mnafikiria moyoni mwenu.
Nyinyi mmewaua watu wengi mjini.
Nyinyi mnaua watu wengi mjini. Nyinyi mmeua watu wengi kwetu nyumbani. Nyinyi mmeua biashara yako. Mimi mmeua watoto wetu. Hawawezi soma, hawawezi pata biashara. Watoto wakiingia kwa darasa ni kulala. Mmefuka watu wetu, hawawezi olewa. Nyinyi kile mnafikiria, unabii inatolewa. Hai. Nyinyi kile wanafikiria Mungu anajua. Kile wamekuwa akifanya Mungu anajua. Na mimi nimesema sikukuu ya 2015 hakuna mganga atakuwa nyumbani.
Yes.
I receive it.
Name of Jesus.
Yes.
Either atoke aende, atoke, lakini tukiinuliwa
Ndio. Aende.
Yes.
hawatatuweza tena.
Jesus.
Hawatatuweza tena. Sasa unabii inatolewa. Sema dadi.
Inasema na kujaza barabara zake kwa watu waliouawa.
Asikia, wanajaza barabara zake wale walio, yani wewe mnajazwa kwa barabara na mashida, mnajazwa kwa barabara na mashida, mnakimbia miguu, mkikuja kanisani miguu, mkienda nyumbani na mashida.
Uawa.
Na wale wanawafanyia hivi, wale wanawafanyia hivi wako manyumba. Hata kama walitupita watapiga about turn. Juu sisi lazima tutaruka.
Yes.
Tunanyanyuliwa. Tunafanya nini?
Nyanyuliwa.
Tunanyanyuliwa. Na tukinyanyuliwa, hai. Hai. Unabii tunatoa. Wamewajaza kwa barabara. Maneno yenu imejaa kwa kijiji. Mambo yote ni kuwaongea na kuwashekenya. Hawa wanaendaga hata kuna kitu wako naye. Waangalie dia hawa wanaamkaga mapema, hata amefugwa, hata nyumba hawezi lipa. Unajua kuna watu wamezoea vibaya. Juu amekukotesha nyumba, akisikia kanyama ikinuka kwako, anakuja kwa mlango, anapiga piga. Umepata pesa ya nyama lakini ya nyumba huwezi pata. Na ajui pengine ulikuta ile mafuta ikikatakata ukabeba. Tunatoa unabii. Unabii inatolewa. Na lazima unabii itafanya kazi. Wamekufanya kama nyama. Lazima leo watajua. Kwanza tunaambia makosa yao. Tukimaliza makwambia makosa yao, ile yote wametufanyia. Sasa kuongea, walinifuka, siwezi pata kazi, siwezi olewa, siwezi kutoa. Unawaambia yote, unaambia yote, na unamwambia akisikia. Mwambie anasikia hiyo mchawi. Mwambie. Lazima kwanza tumwambie, mwambie makosa. Ngoja, sikia. Mwambie makosa. Nasome haraka.
Lakini mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema, naam, mji huu ni chungu cha kupikia na wale waliouawa ndio nyama. Nyinyi lazima mtaondolewa mjini.
Nyinyi lazima,
Mtaondolewa mjini.
au lazima wafanye nini? Lazima waondolewe. Sema lazima waondolewe. Lazima waondolewe. Nyinyi lazima muondolewe. Sio Pastor Moi amesema. Alisema wengine wataondolewa. Lazima waondolewe. Sema wataondolewa.
Wataondolewa.
Soma wataondolewa.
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 Unajua hata vile watu wanakufa kufaga siwe kupenda kwako. Kuna watu wamekuwa wakikuroga. Saa hii tunatoa unabii. Lazima. Endelea.
Inasema nyinyi mmeogopa upanga, basi mimi nitaleta upanga dhidi yenu.
Nyinyi mnaua kwa upanga. Wale wamekuwa wakiwaua na upanga. Naye Mungu amesema ataleta upanga. Wale walikuroga na uchawi watarogwa. Wale walikufuka usiolewe na wewe watafugwa. Wale walikuharibu ndoa yako na zao zitafanya. Wale waliharibu usifanye kazi, kazi zao zote zinaharibika.
Yes.
Unajua lazima siharibike ndio sisi tupate njia. Mungu amesema unaua na upanga na mimi nitawaua. Kwa hivyo leo kila walikufanyia ndio Mungu atawafanyia.
Yes.
Kama walienda kwa kafuere wakakuchukua kwa kioo, na kioo ya Jehova itaanza kuwaondoa na kuwapeleka kando, kuwapeleka kando, kuwapeleka.
Yo.
Soma.
Inasema nitawatoa ndani ya mji na kuwatia mikononi mwa watu wa mataifa mengine,
Nitawatoa ndani ya mji na kuwapeleka kwa mataifa mengi.
kwa mataifa mengine
Yaani watatolewa waende wakaibishiwa mbele ya watu na kuwahukumu.
na kuwahukumu.
Sikia, wanaenda kupelekwa kati, yani ile kitu ule alikufanyia hivyo, alikufanyia kwa siri, atafanyiwa mbele ya watu. Yeah? Kabla akufe lazima watu watajua. Lazima yeye mwenyewe atapelekwa na ataanza kukiri na mdomo yake. Ni mimi nilimfanyia, ni mimi nimezuia, ni mimi nimefanya. Maandiko imesema nitakupeleka mbele ya mataifa, alafu nitakuhukumu. Hata hukumiwa hapa peke yake mbele ya watu. Haye, ambia mwenzako, mimi ni mzuri, walinifanyia kichini chini.
Yes.
Watafanyiwa openly. Watafanyiwa hadharani. Watafanyiwa hadharani. Watafanyiwa hadharani.
Watafanyiwa hadharani.
Vile walitufanyia tusisome, watafanyiwa hadharani.
Ndio. Yes.
Peupe. Kuna jambo mwingine sitaki kusema sana. Ni kama alikuwa amejifanya kwa Mungu na alikuwa ameingia kwa mambo mabaya. Sasa alikuwa anafuka watu yao na watu yao ni wa hapa. Hapa tu kanisani. Kabla akufe alisema afadhali ningejua niokoke, na alikuwa ameokoka kwa sababu ile mambo yote nimefanya inanikula. Unasikia? Sasa nataka vile ule alifanya na mara ya mwisho akakufa. Nataka kusema hivi, kama hawataokoka lazima watakiri na vinywa vyao.
Yao.
Kama kuna watu wameharibu uchumi ya Kenya ni wachawi na waganga. Ni wachawi?
Na waganga.
Ni wachawi?
Na waganga.
Ni wachawi na wachawi.
Na waganga. Na waganga.
Ruka laini ya 13.
13. Lakini mstari wa 10 nasema mtauawa kwa upanga, kwa upanga, nami nitawahukumu mpakani mwa Israeli.
Utauawa na panga, kwa upanga, na mimi nitawahukumu mpakani wa Israeli.
Mwa Israeli.
Sikia, nitawahukumu mpakani.
Mwa Israeli.
Kwa hivyo watahukumiwa ukiwaona. Riba shanda raba bozaya. Watauawa na watahukumiwa mpakani mwa Israeli. Kwa hivyo adui yako akihukumiwa utamuona. Soma.
Mji wa Yerusalemu hautakuwa tena chungu chetu,
Mji wa Yerusalemu hautakuwa chungu chetu tena,
wala nyinyi hamtakuwa nyama ndani yake.
wala nyinyi hamtakuwa nyama tena. Mambo ya kukufa kufa itaondoka. Mambo ya kudharauliwa itafika mwisho.
Yes.
Mambo ya kutobarikiwa itafika mwisho. Mambo ya kutolewa itafika mwisho. Mambo ya kutopata magari itafika mwisho.
Mwisho.
Mambo ya kulaaniwa itafika mwisho.
Mwisho.
Kurogwa naye itafika mwisho.
Mwisho.
Mambo yote inafika.
Mwisho.
Yerusalemu hakutakuwa na hiyo vifo tena. Sio mimi nimesema, ni Biblia imesema. Kwa hivyo sisi, we are not going to die.
Yes.
We are going to live to declare the goodness
Of the Lord.
Hallelujah.
Mstari wa 13, nilipokuwa natabiri,
Soma. Hallelujah. Hapo ndio nataka usikie. Nilipokuwa natabiri, mnakumbuka wale wakubwa, wale makubwa walikuwa na wale watu 25 walikuwa wanaitwa aje? Anazeriani. Endelea sasa hapo chini.
inasema nilipokuwa natabiri.
Nilipokuwa natabiri mimi Ezekieli, lazima hata wewe utatoa unabii leo.
Yes.
Lazima utajitabiria leo. Lazima utajitabiria leo. Sema nitatabiri leo. Sema nitajitabiria.
Nitatabiri leo.
Sema nitajitabiria.
Yes.
Sema nitajitabiria. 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 Nitajitabiria.
Yes.
Tabiria, nitajitabiria. Tunatoa unabii leo kwa sababu imesema nilipoanza kutoa Sema sasa nimejitayarisha.
Unabii.
Sema I am ready.
I am ready.
Sema I am ready.
I am ready.
I am ready.
I am ready.
Sema niko tayari.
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 Sema leo waganga wa kwetu wajitayarishe.
Leo waganga wa kwetu Wajitayarishe.
Unabii ninatoa.
Unabii natoa.
Naashiria unabii. Naashiria unabii.
Achilia unabii.
Oh, sema. Sema, sema.
Nilipokuwa natabiri, Pelatia mwana wa Benaya akafariki.
Nilipokuwa natabiri, Bwana Benaya Akafariki. Nasema leo, natoa unabii.
Yes. Yes.
Natoa unabii. Wale wote wameturoga wanaanza kuondoka.
Yes. Yes.
Wanaanza kuondoka.
Yes.
Wanaanza kuondoka.
Yes.
Natoa unabii.
Yes.
Maadui wote, waganga wote, wachawi wote.
Yes. Chini.
Haleluya.
Yes.
Natoa unabii.
Yes.
Toa unabii. Toa unabii. Toa unabii. Haleluya. Rudia tena. Rudia tena wasikie.
Yes.
Toa unabii.
Nilipokuwa natabiri,
Nilipokuwa, sema Januari.
Januari.
Nilipokuwa natoa unabii, Mungu akasema, waganga mwaka huu wajue kule wataenda.
Nilipokuwa natoa unabii, Mungu akasema, Mwaka huu Yes.
Mwaka huu Jehova akasema wale wote walituroga, Mungu amefika.
Mwaka huu Ndio. Yes. Yes.
Alipokuwa anatoa unabii, yule mkubwa wao akakufa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Mwaka huu maadui wetu wanaanza kuondoka, wanaanza kuondoka, wanaanza kuondoka.
Yes. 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 Wanachoma. Waondoke. Yes.
Orabasaka shakarababoya yerebasaya.
Karalabo. Waondoke.
Salimia mwenzako, mwambie wewe hautakufa, wewe utaendelea, wewe utainuliwa, wewe utapata gari, wewe utacheka, wewe utainuliwa, wewe mwambie, mwambie, mwambie hautakufa, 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 hautakufa.
Wewe hautakufa. Wewe utaendelea. Wewe utainuliwa. Wewe utapata Wewe utacheka. Wewe utainuliwa. Wewe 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 Hautakufa. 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 Hautakufa.
Sema wewe, wale wote wanakuroga leo, leo tunatoa unabii, tunatoa unabii leo, tunatoa unabii leo, tunatoa unabii.
Wewe. Wewe. Wanakuroga. Leo. Leo. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Leo. Leo. Unabii.
Na mimi sikia hapa, nikiwa pastor wa Jesus Winner, nimetangaza leo, wale wote walisema hatutaendelea, mambo yao inaondoka, inaondoka, inaondoka.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Iondoke. Iondoka.
Wale walisema hatutabarikiwa, mambo yao inaondoka. Wale walisema hatutasoma, hatutaolewa, hatutaendelea, mambo yao inaondoka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Inaondoka. Yes.
Riba shakarababosa Ori mazaka.
Inaondoka.
Wale walisema hamutaendelea, tunatoa unabii, tunatoa unabii. Wale walisema hatutacheka, tunatoa unabii, tunatoa unabii, tunatoa unabii.
Yes. Yes.
Rudia tena, rudia tena.
Nilipokuwa natabiri,
Nilipokuwa natabiri,
Pelatia mwana wa Benaya akaaga dunia.
mwana wa Benaya akaaga dunia. Kwa hivyo this year the prophecy ile Mungu aliongea lazima itafanya kazi.
Yes.
Kuna watu wameona ukifanyia Mungu kazi wanasema wewe ni bure. Waambie mimi naendelea. Waambie mimi sitakufa.
Mimi sitakufa.
Mwambie nitatoa unabii.
Natoa unabii.
Mwambie mahali nilikuwa, walikuwa wamenilalia, walikuwa wamenikanyagia, walikuwa wamenifunika.
Lakini leo nimenyanyuliwa.
Yes.
Nimenyanyuliwa.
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 Nyanyunyanyu.
Nimenyanyuliwa.
Yes.
Nimenyanyuliwa.
Nimenyanyuliwa.
Kaini yanaga. Kaini yanaga.
Yanaga.
Kaini yanaga.
Yanaga.
Kaini yanaga.
Yes.
Mungu ananyanyua.
Ndio.
Na siku ya leo tunanyanyuliwa.
Yes. Yes.
Tunapelekwa. Wale walituroga, wale walitufunga, tunawekwa kwao. Tunatoa unabii. Hiyo ushae tunaiondoa.
Yes. Tunaiondoa.
Hiyo uganga tunaiondoa.
Ishindwe. Tunaiondoa. Yes.
Sema, ambia mwenzako 2015 hakuna mganga.
2015 Hakuna mganga.
Wanaanza kuondoka.
Wanaanza kuondoka.
Wanaanza kuondoka.
Wanaanza kuondoka.
Unabii tunaashiria.
Unabii tunaashiria.
2015 Mungu amesema na Jerusalem hakutakufa, hakutakuwa na shida. Na Jerusalem hakutakuwa sufuria, hakutakuwa nyama ya watu kumalizwa.
Jerusalem Yes. Ndio.
2015.
Yes.
2015.
Yes.
2015.
Ndio.
2015.
Yes. Hallelujah.
Hey, 2015. Hata wazee na wamama.
Yes.
Tunasema 2015.
2015.
Ashiria unabii. Ashiria unabii tena.
Yes, nilipokuwa natabiri,
Nilipokuwa natabiri,
Yaazania mwana wa Azuri
Yaazania mwana wa Azuri Akaaga dunia.
akaaga dunia.
Sasa waganga hataanza chini, tunaanza kuwamaliza kutoka juu, kuanzia Kafuere mpaka ule wa mwisho.
Yes. Yes.
Mpaka ule wa mwisho.
Yes.
Nasema leo, hata kama ni anti, ni yako, ni shove, akatae kubadilika, wataondolewa.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Wataondolewa.
Yes.
Wataondolewa. Wataondolewa.
Ndio.
Na sisi tutabarikiwa. Nasema leo tuanze kupokea baraka. Tuanze kupokea sasa. Tuanze kupokea. Kwa sababu leo maadui haongei. Haongei sasa. Mwaka huu wanaanza kuondoka.
Yes.
Sema mimi ni nabii wa kwetu.
Mimi nabii wa kwetu.
Kukuja Jesus Winner, nililetwa hapa.
Kukuja Jesus Winner, Nililetwa hapa.
Ndio ninyanyuliwe, nipelekwe kule walitufunga.
Ndio ninyanyuliwe, nipelekwe Kule walitufunga.
Na tumesikia leo wataibishiwa mipakani kwetu.
Wataibishiwa Mipakani kwetu.
Si mbali. Si mbali. Wataibishiwa mpakani kwa sababu tunatoa unabii.